Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Leo tumekuja kutembelea mradi wa Nzuguni. Kwa majina naitwa Mhandisi Emmanuel Mwakabole, mkurugenzi wa usambazaji maji na usafi wa mazingira DUWASA. Mradi huu kama mnafahamu unalenga kuhudumia wananchi wa Nzuguni takriban 75,000 kwa maana ya Nzuguni na maeneo ya jirani. Na so far mradi umeendelea, uko kwenye wastani wa asilimia 87 ya kukamilika kwake. Kwa tumefika hapa kuona maendeleo. Tumeanzia kwenye tenki kubwa la lita milioni 3, tumeona mkandarasi ameshafunga chuma kwa ajili ya base na ground beams. Tunamtarajia Jumatano aanze kumwaga zege la msingi. Lakini pia tumekuja hapa eneo la visima na eneo la sump tank. Sump tank mtaiona hapa nyuma imekamilika ya lita 500,000. Kwa hiyo tunatarajia wakati wote, mmeona vibanda vya pampu vimeshajengwa, pampu zinawekwa ndani ya wiki hii. Tutasukuma maji kuingiza kwenye sump kwa maana ya kutest, lakini pia kuanza kusafisha mabomba ya kukusanya maji kuleta hapa Nzuguni kwa maana ya kwenye hii sump. Kwa hivyo majukumu mengine yanayoendelea ndio hiyo, mnasikia wanaendelea kuchomelea bomba za kuingiza maji na kutoa maji katika tenki. Lakini pia kesho tutayazamisha pampu ya kusukuma maji kwenda kwenye tenki kubwa. Kwa hiyo mzabuni wa kuunganisha pampu atakuwepo pa asubuhi kwa ajili ya kuinstall hiyo pampu. Kwa hivyo kwa ujumla wake mradi unaendelea vizuri na tunatarajia ndani ya muda wa mkataba mwezi huu unaokuja wa 10 tuanze kuhudumia wananchi wetu wa eneo la Nzuguni na maeneo ya jirani ya Ilazo, Nyumba 300 na Swaswa.
Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.